So wanakaa shule.
We kwanza,
Ai,
But some schools like our
ngoja kwanza.
zi
school walikuwa wanasema ukifika candidate unasahau nyumbani hadi utamaliza shule.
Ehe. Ehe. Kwanza we ngoja, huwa nakaa kusomea shule ilikuwa inaitwa Galbatura huko ndani.
but mi nikuulize,
No wonder kwenu naambiwa kwenu ni mbali.
anaka
Kama kwenu ni Nairobi huwezi.
Sikia mtu tuseme anatoka Kilifi.
Sasa ulikuwa unasomea kwanza shule ilikuwa wapi?
Shule iko Salgaa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
ina depend unasomea wapi, ina depend unasomea wapi.
Shule iko Salgaa, Eldoret, Salgaa along hiyo Eldoret Road.
Salgaa si unaona? Nilijua tu haiwezi kuwa karibu ehe.
Lakini endelea endelea.
So unakuta mtu mzazi hataki kutoa hiyo pesa juu si midterm tulikuwa tunaenda 10 days ama ndo 5 days hivi.
Yeah. Kitu kama wiki moja hivyo. Yeah.
Yeah, so mzazi anaona kuchoma hiyo fare from Nakuru to Kilifi it's expensive.
Kili,
So inabidi mtu amekaa shule.
Yeah.
Unakaa tu utafanya.
but mi niko na
Drawing board.
Aliambiwa arudishe.
Watu wanakuchocha online.
Hey.
People by the bring you stories that inspire culture. This is the voice of the buzz.
This is the voice of the buzz.
Hello. Hello, hello, ni aje ni aje watu wangu wa power. It's another amazing day, man. And welcome to the Voice of the Buzz. Now this is the 13th episode, eh? And kama kawa kama dawa, I am your boy Mr. Tito, the boy with the buzz. Na niko na Nat, wacha introduce.
Hi everyone, it's your girl Nat. Thank you.
Ni kijana wenyu hapa Rusty. Yeah. Si twende nalo.
Yeah. Twende nalo kabisa. By the way, thank you guys for keeping in touch on TikTok, Instagram and Facebook. We love you and keep supporting. Yeah. So by the way, you have also had high schoolers and generally wanafunzi wa shule wanafunga shule.
Mm. Mm.
I don't know kan next week, na wengine washaanza kufunga this week.
Mm.
So I'm like, hey, bana, sisi tukiwa shule things were a bit different. Me, I remember we used to stay kwa shule for like kitu kama hadi unasikia 10 weeks. Bana, umekaa shule umechoka, the only thing unafikiria about ni kustrike tu. Hawa wanakaa 2 weeks washafunga, 2 weeks washafunga. What has changed? Ama ni system ya education imechange ama what has changed? Mi sielewi.
Hawa watoto siku hizi hawapendi shule. Hiyo ndo kitu mimi naweza sema.
But si sasa decision wenye wana make si ni hao walimu wanajua shule inafungwa at a certain date, inafunguliwa at a certain date. Mbona hao wanapewa wiki kama mbili wanafunga?
But unajua as serious students mnafaa mnasema mnataka mnaongezewa masiku.
Oh,
Kwani hujui wale wenye mlikuwa mnafunga ati midterm then wanasema ai si hatuende midterm.
By the way, kulikuwa na hiyo fala.
Wanakaa shule
By the way, kuna watu walikuwa na kaa
Acha
wasome.
shule, kuna watu walikuwa na kaa shule wana extend ati yeye nyi mnafunga leo atakaa like one week ati ni revision.
tusome some.
Alafu the worst part ni ati kuna mmoja mwenye najua nimepatana na yeye recently.
Walikuwa waji.
Wa? Hapana, huyo alikuwa chopa na
See.
Oh.
nimepatana na mwingine recently bana. Unashangaa, yani ulikuwa unakaa shule hizo siku zote.
Eh.
Alafu saa hii uko nje bana. Wacha sitaki kusema juu pia mimi si ati niko poa sana.
Ai, si unataja tu.
Siwezi taja.
We don't say names.
Sitataja, asisikie vibaya.
Ama ni Linda Lango.
Wewe usijali. Ako tu mahali anavaa uniform na anabeba nini rungu.
Si ndio hiyo kwani Linda Lango.
Yeah.
Lakini unajua wengine walikuwa nakaanga juu kwao ni mbali. So wanakaa shule.
Wewe kwanza
Ai,
But some schools like our
ngoja kwanza.
zi
school walikuwa wanasema ukifika candidate unasahau nyumbani hadi utamaliza shule.
Ehe. Ehe. Kwanza we ngoja, huwa nakaa kusomea shule ilikuwa inaitwa Galbatura huko ndani.
but mi nikuulize,
No wonder kwenu naambiwa kwenu ni mbali.
anaka
Kama kwenu ni Nairobi huwezi.
Sikia mtu tuseme anatoka Kilifi.
Sasa ulikuwa unasomea kwanza shule ilikuwa wapi?
Shule iko Salgaa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
ina depend unasomea wapi, ina depend unasomea wapi.
Shule iko Salgaa, Eldoret, Salgaa along hiyo Eldoret Road.
Salgaa si unaona? Nilijua tu haiwezi kuwa karibu ehe.
Lakini endelea endelea.
So unakuta mtu mzazi hataki kutoa hiyo pesa juu si midterm tulikuwa tunaenda 10 days ama ndo 5 days hivi.
Yeah. Kitu kama wiki moja hivyo. Yeah.
Yeah, so mzazi anaona kuchoma hiyo fare from Nakuru to Kilifi it's expensive.
Kili,
So inabidi mtu amekaa shule.
Yeah.
Unakaa tu utafanya.
but mi niko na swali, nani ananga relatives hapo katikati?
But tu kuongea ukweli,
Sisi uende kwa aunti yako, mbona uende, mbona ukae shule?
You trust relatives.
Si ndio?
mbona usomee Kilifi, na kwenu ni Nairobi? Wanataka kuniambia umehata tu ama kwenu ni Nyeri.
Yaani ukapita
Ni kama watu wenye wanatokanga kwenu ni Nyeri unaenda university, Pwani University.
umepita Mombasa, umepita sijui ni Voi, Wenyewe watu mnaendanga coast. Ukapita hii inaitwangaje?
Nini?
Class kwani
Wapi? Eh?
Siku
si muende mfanye.
Tunaendanga Mombasa kujibamba, tuna
Kuna
Okay, sasa like kama hawa watu wenye fulani wenye wanaenda kusomea, unapata kwenu ni Nyeri, alafu unaenda kusomea sijui Pwani University. Aje, why?
si government ndio imekuplace hapo. Na wewe ulikuwa unataka kwenda shule kwa karibu na home?
the huyo exactly.
Ah, lakini hiyo tena ni mbali sana.
Hapana, si mbali.
So
Yaani mali
The fun in high school ni kuenda shule ya mbali ndio utumanishwe pesa mingi, uko mzazi, umwambie fare imepanda.
hakuna fun.
susikia. So in short,
Semeni walikuwa wanapenda nini? Watu walikuwa wanaenda hizo ma long distance, watu walikuwa wanapenda hizo stories za usherati. Mepangana sijui na wasichana wa shule gani, unapatana na wasichana sijui wa shule gani, mara sijui muende kwanza mlale sijui wapi, ndio the following day mtoke.
bas nigote kwanza, nigote kwanza story. So susikia.
Mzazi unamdanganya mlifunga.
Wewe ulikuwa unajua hiyo mambo.
Washerati nyinyi, washerati nyinyi.
Ulikuwa unajua hiyo mambo kwa that age.
Inamaanisha hadi wewe hadi ukwenda shule kusoma,
Age gani? High school, mtu wa high school nini ajui?
Zi,
Mtu wa high school.
unaenda starehe.
sijakataa, najua kila kitu lakini huwezi fanya hizo vitu.
Lakini nini?
Kwanza unajua wasee ni wale walikuwa
Unataka kujifanya high school huko fanya hiyo mambo.
I was innocent.
wanakujanga na simu shule.
Ai, vile inafaa, vile
Pure,
Ah,
inafaa.
pure.
wacha nisiongee sana. Hao wasee walikuwa wanakujanga na masimu siku ya kufunga shule bana, ndo wana nini hapo bana, wana flex bana tiza mkifunga sasa wao ndo wanakuja na simu za kupiga, mara sijui za kupost kwa ma WhatsApp group. By the way, hizo WhatsApp group zilienda wapi?
Wanatingiza tingiza tu tako tu hapo hivyo.
Ya high school.
Wenye mlikuwa mnaingianga tu hivi form 1 WhatsApp group ama form 2 hapo form 2, wakati sasa hype imeanza kushikashika ki WhatsApp group ya class.
Yetu iko.
Nakwambia mkimaliza form 4, ai
Wa usikii
Zi.
hata
mi WhatsApp group yangu ya kwanza ya Daro niliingia nikiwa high school. Raima nilikuanga nasikia.
Bado iko
Iko.
ina run, iko active.
Eh. Yetu si eti ya class but ya shule.
But haiko active sana. Haiko active sana.
Sisi tuko na ya shule ya alumni.
Mi siwezi danganyana, sijui iliisha aje.
Alumni.
Yeah, alumni.
Unajua alumni ni jina serious.
Si ndio alumni from different years.
Ngoja ngoja
Wewe ni alumni ama ni old boy.
bana, atuambie alikuwa anasomea shule gani?
Eh?
Unajua alumni ni different.
Tuambie ulikuwa unasomea shule gani?
Zi, alumni ni different.
Unajua so sikia, mi kuna mode fulani tulikuwa na high school. Alikuwa anatuambia kuna difference ya alumni na old boy.
Na?
Old boy, yeah.
So old boy ni yule mwenye anamaliza high school, then yeye kitu tu anarudi kufanya hiyo chuo ni kuja tu kuchukua certificate kwenda chuo, ana deposit kinyesi yake hapo, then anaishia. Like hakuna kitu amesaidia shule. Alafu sasa alumni ni hao wenye urudi, then wanaanza wanafungua hadi ki WhatsApp group, wanaanza kusema
Urudi kusupport, kujenga dom, hall haikai poa, mahall hazikai
tunahitaji kuamsha dom hapa hivi, tunaamsha dom.
Zi,
poa.
Wala zikai
eh.
Hiyo sasa nyi hiyo ndo kazi yenye nyinyi
poa, tunaweka tiles. So wewe ni
Zi ni hivyo, as in
hufanya.
alumni ama ni old boy?
hatufanyi. Okay, hata ni mimi wanafanya maybe, but unaona as in kitu ikitokea shule,
Wanafanya lakini wewe hujafanya, wewe
So
susikie.
hujafanya, ngoja kwanza, wewe
wewe ni
Nikikuwa na
hujafanya.
mvivu.
pesa, nikipata pesa,
Ai wapi?
Hapana, ngoja kwanza. So wewe hujafanya, jibu swali kwanza.
hata kama ni 10 bob na contributing,
Ai wapi?
We jiite tu, we jiite, we si alumni, we ni old boy.
sina account. Nijiite nini? Mimi ni alumni, bora niko kwa hiyo group.
But hutoi pesa.
Zi sinatoa kama niko naye natoa, kama sina sina. Nataka nifanye
But pesa ya kwenda burudani huwezi kosa.
mimi I'm a good girl, siendange burudani.
Oh, sasa.
Hapo hapo tutakutetea kidogo.
Yeah.
Maanake hatuwezi laumu maumbile. Yeah, lakini iko tu sawa, iko tu sawa. No hard feelings, no hard feelings, no hard feelings.
No hard feelings, sawa. Tena
Sasa by the way, nasikia nini? My schoolers wanafunga haraka haraka sahi, I don't know what's up. Hiyo ni mambo ya gava, ama ni hii mambo ya hapana, si nini, I think ni hii financing and stuff.
ni CBC.
Ah, si hiyo tu ndo the only explanation.
Reminds me of Raima. I don't know nyi kama mlikuwa na hii kitu ya Raima, ulikuwa unajua tu the trauma ya kuchapwa tu kila wakati.
Wow.
Acha tu.
Cause me personally shule nilisomea, I tell you, hata sahii nilipwe pesa ngapi, I can't go back to that school. Hiyo nao ni shule ilikuwa inajulikana hadi saa hii inajulikananga. Ukienda hiyo shule, get ready to be beaten.
Mi naweza rudi.
Unaweza rudi?
Hey, buda, kwani ulikuwa unasomea shule gani?
Ai.
For the soft life.
You had a soft life in primary.
Soft life.
But si hivyo sana, tulikuwa napigwa.
Sisi naye tulikuwa excess.
Mi kwanza nilikuwa napigwa ati juu auntie yangu alikuwa principal.
Wow.
No
So
Ndio maana anasema soft life.
wonder ulikuwa na soft life. Sasa wewe ulikuwa deep state, unatuambia nini? Sasa sisi wenye hatuko ma deep state, sisi tulikuanga tu. Sasa wewe unaenda pale bana, sisi kwetu sasa ilikuwa strict design, unapata mwalimu wa math amewachia exercise.
Tunachapa.
Unajua primary maths venye ilikuwa na exercise 1.1, 1.2, anawachia a whole chapter from exercise 1.1 yote hadi ilikuwa inaishanga sijui 1.8, ilikuwa inaisha 1.6 kufanya hiyo.
Nafanya
Then alikuwa ameacha maswali zingine question paper, mlikuwa mrudie maswali. Then kuna mwalimu wa Kiswahili amekuja na nini yake. Mwalimu wa Kiswahili naye amekuja kucopy notes. Tulikuwa na kitabu, by the way, each subject nikiwa Raima ilikuwa na 8 books.
8 books.
8 books.
Eight book.
Kiswahili iko na kitabu ya kuchora ala za sauti,
Oh,
Eh,
kuziandika na kuchora,
unajua hiyo upuuzi.
primary.
kitabu ya insha, kitabu ya kukopi insha, kitabu ya kukopi
Kuandika sijui sauti
Ngoja, unakopi insha.
insha, unakopi insha zenye zilikuwa zimeandikwa za KCPE za kitambo.
ya homework,
Uko sasa na ya classwork, na ya classwork kuna notes za classwork, na sasa kuna classwork kazi maswali.
past papers. Ah.
Science naye amewaachia, alikuwa amewachia, kuna hii kitabu ilikuwa inaitwa Booster, KCPE Booster.
Eh, booster.
Watu walisomea private school wanaijua vizuri.
Booster.
Hii si ya kila mtu bana. Millennials tafadhali, hamwezi relate.
Oh, booster ni ile ilikuwa na ma past
Hamwezi relate.
Ile iko na past papers,
papers.
Booster, ma past papers.
eh.
Alafu sijui ati kuna sijui
KCPE kutoka 19 ulikuwa unapata imeandikwa from 1997 sijui to what, like zinaenda
Iko inaweza kuwa na prediction nini hizo. 20
kitu ilikuwa ya wavivu.
zikiupdateiwa hivyo. So
ilikuwa ya vivo.
Walikuwa na kitu walikuwa wavivu.
mnaachiwa nini paper mzima ya science, copying the question, answers, alafu uandike answer correct.
Eh.
Hiyo ni science. Social studies una copy kila kitu, like una copy another new paper.
Uandike answer alafu uandike tena answer ingine correct.
By the way, mimi ningekupea vitabu zangu za Raima, unakuja like with a full question paper written hadi na choices. Alafu kulikuwa sasa na social studies pia amewachia the same. Mind you, tuko na preps until 9 p.m. Like 9 ndo preps zinaisha, mnaenda kukula, then mnarudi sasa kufanya homework. Na ni from 9 to 10:30. 10:30 ikifika, lights off.
Primary.
That was
Primary mnasoma hadi 10:30.
Hadi 10:30.
yes.
Mnasoma nini?
Mlikuwa mnaharasiwa.
Yeah.
ABCD.
Si unajua mmesoma class from 6.
Ah, we wacha. Ni hadi pia name.
I swear mmesoma from 6, mmesoma from 6 9:30.
Ngoja, mnakula supper 5:30, 9:30 usiku.
9:30. Yeah.
Alafu mrudi prep 9:30 to 10:30.
Then sasa mrudi sasa prep ya kufanya homework sasa from 9:30 to 10:30.
Ngoja, preps ya 6 hadi 9 ni ya kufanya nini?
9, yeah. Si kuna mwalimu anakuja kuwafunza.
Na mmesoma the whole day.
Yes.
Na nyinyi watoto hamfanyi KCSE?
Yeah. Si ndio?
I hope mlipita.
Then after that, I definitely now
I hope.
But niko sure ni shule ya ushago.
shule yetu nayo definitely iko ushago, lakini watu walikuwa wanasomea kwa ushago.
Shule ya town, exactly. Yenyewe inakaa tu.
Eh, so kulikuwa like na that much ile mnawekewa effort mingi sana.
Juu town hakuna unafanya hivyo.
So mmetoka imefika 10:30, lights off, endeni mlale by force. Then mlango ya dorm, ulikuwa unaingia dorm inafungwa.
Sasa nani anafunga?
Tulikuwa na matron anafunga sasa main gate na padlock.
Oh. Ai.
So ilikuwa imefika place by the tumedeceive this way ya asubuhi mnaruka gate. Sasa
Oh,
Ah,
wakarudi wakakuja wakajua, bana, sasa hujafanya homework, mlipewa hizo hizo kazi zote na za siku moja, na mind you mwalimu wa maths amewachia hizo exercise zote, na kesho
mlikuwa majangili pia. Oh.
umalize.
asubuhi yeye ndo class ya kwanza.
Sasa hiyo nyi kuruka tutaita utukutu ama nyinyi ni serious students?
Hiyo sio utukutu bana, ni kujituma, ni kujituma ndo usikuje tena kupigwa.
Kujituma, kujituma. Wanaruka gate waende wafanye assignment.
But si ulale tu utaamka tu.
Hamkukuwa mnabeba books dorm?
Utaamka wapi na kitabu inafaa kukolektiwa 6 na mwenye ameambiwa huyo representative wa maths ako pale 6 sharp.
Si
Kwani
"Excuse me, can you
utakopi.
ngoja.
collect your books?"
Zi.
Hamkukuwa na mwalimu wa CRE as a good Christian? She was supposed.
As a good awezi, hakuna, like ilikuwa tu hivyo, walimu wote shule yetu walikuanga tu hivyo.
Ai,
Au unafanya ile yenye unafika daro asubuhi then sasa ndio unaanza sasa kukopi, unachukua kitabu.
Una copy na watu wenyewe ni wachoyo.
nakopi ya beshte yako.
We una copy aje na kitabu zisha collectiwa, unapata kipele kia vitabu ni kama wewe peke yake ndio hujafanya.
Nyie ndo mahali shule ya ushago juu.
Anyway, poleni.
But at least hata kama alituweka tu hiyo pressure mingi, eventually tulirudi tukapitanga na ikapitanga tu, iko tu sawa.
Ulipitia. Ulipita.
Hiyo ni mambo ya life, hatuwezi bishana nayo tu sana.
Uko traumatized lakini I hope they are not doing the
Those are some of
Yenyewe anakaa tu uko
hizo ni
same same thing.
traumatized.
traumas, cause hadi kuchapwa,
Eh.
Unaona hata
imagine hujafanya sasa hiyo, then umekuja tena one, mlikuwa umefanya kati ya mlikuwa umefanya Jesma. Yeah, Jesma 001.
Yeah, just
kulikuwa hadi na signal.
Sasa mko 005, kulikuwa
Signal.
nadhani ilikuwa signal.
Jesma Signal, na watu walikuwa wanasomea shule za Nyeri walikuwa wajua exam zilikuwa zinaitwa sijui kina Koteki, sijui kina nini.
Yenyewe ndio maana ni ushago.
Like mi hakuna question paper sijui. So mnafanya jana mlikuwa mnafanya Jesma maths, ukafail, ukapata 60%.
Boost.
So umepata 60. Hiyo ni makosa ya kwanza. Ya pili, ukufanya Kazi.
Ukufanya assignment.
Hiyo ufanye assignment.
Si kazi.
Si kazi, ni assignment.
Hiyo assignment.
Kuwa clear, kuwa
Kwa clear.
Ufanye hiyo assignment.
Kuwa clear.
Uko na duty. At least tulikuwa tunasema tuko tunaoshanga sana kwetu, tulikuwa tunaoshewa nini, tulikuwa tunaoshewangwa hizo macorridors na nini nini.
Mnapewa duties.
Mlikuwa mnateswa.
But una mop class kila asubuhi, so umeingia, kuna mtu anafaa kumop, akuwe kwanza ni kisirani, akuja mwage maji ndani, so itabidi mnaoshea, unaalikia ukiwa huko nyuma, akifika hapo kwako unasonga tena.
Walipitia.
Man, it was stress. Me primary life was
Sasa ungetafuta kuwa prefect.
Sasa prefect tunachaguliwa na venye mwalimu anakupenda.
Lakini prefect high school kuna
Cause kama head girl wetu mimi hata alikuwa anajua sikuwa nampenda na pia yeye alikuwa ananipenda hadi sasa hivi.
Kwani lazima upende head girl?
But ulikuwa kichwa ngumu, niko sure.
Mimi sikuwa kichwa ngumu. I was very, by the way, I was very calm.
Like unakaa tu kusumbua.
I was very calm, very chill. By the way, mi sikai mtu mbaya.
Ai,
I'm very innocent. I'm a very good person. Sikuwa mtu mbaya.
wewe mwenye unaruka gate.
Yeah?
Anyway, labda tulikuwa tunaenda
Si ni unaruka ndo usurvive.
Anyway, alikuwa anajituma assignment.
Yeah. Yeah.
Oh, so you are a serious student.
Yeah. Alafu ulikuwa prefect?
Mimi nilikuwa prefect. Yeah.
Primary.
But nilichaguliwa tu ile
Lakini unajua huyu akisema alikuwa prefect una understand. Auntie yake alikuwa Ulikuwa na connection, unajua.
We, sasa definitely auntie yako, kama auntie yako alikuwa nini principal, sasa hiyo nayo tuna understand.
Like, acha niwaambie. Like by the time nafika kukuwa prefect, auntie yangu alikuwa ameacha kuwa principal kitambo. Like that is in class 7.
Lakini unajua walimu wanajua huyu ni mtoto wa principal.
Kulikuwa na hiyo respect.
But unajua aliacha kuwa
Yeah.
Relative.
principal nikiwa class 3.
Si ni sawa, but bado kuna ile respect tu fulani.
Ni sawa tu, as in kuna legacy, you know legacy.
Na nilikuwa nafinywa na muda wangu wa social studies juu alikuwa ananiambia, wewe mtoto wa principal
Unaanguka.
Una misbehave.
unaanguka. Kwanza alikuwa ananifunza unaanguka hesabu.
Ah, bas.
But unajua shule yetu walikuwa na ile ujinga.
Yeye alikuwa ananiweka.
Nilikuwa nachukianga kwa among the top 5 juu ukitoka kama last exam ulikuwa namba 3 kuja namba 4 unachapwa hata
Ulikuwa tu unataka kutuambia wewe ni chopa. Ulikuwa tu unataka kutuambia wewe ni chopa.
Wewe unasema nini?
kushinda mtu wa namba last.
Kuna time tumefanya exam, nilikuwa position 3. Tukafanyanga exam, nikashoot down to position 15. I swear niliwekwa.
Sasa hiyo ni kushoot down.
Si ndio alienda from 3 to
Yeah, from position 3 to 15.
Oh, but ulikuwa umeanza kujoke.
15
Wewe ulikuwa unafaa viboko.
Nakwambia nilinyoroshwa bro.
Wewe ulikuwa unafaa viboko.
Ushaekwa chini ya meza, like kichwa chini ya meza, alafu meza inaekelewa like hapa juu.
ukagongwa.
Hadi mimi ningekuwa mode.
Unafinywa.
Ungemgonga.
Teke.
Ai, mi kwanza nikifanya exam nilikuwa so traumatized. Juu najua nikifail hiyo namba hata kama nimeimprove maths but nimetoka kwa hiyo top 5.
Ulikuwa unaambiwa
Ai, ai, ai.
alafu yetu ilikuwa you either improve or improve. If you drop ni vita. Like every point you drop is a kiboko.
Yeah.
Walimu walikuwa machopa.
Ukimaintain pia ni kiboko. Alafu sasa heri hata udrop, ujue umedrop na mbili, juu ukimaintain utachapwa sasa viboko limitless. Juu unaambiwa you are doing nothing in this school, you are just comfortable. Wanaanza kuambia venye umenona sijui nini, wacha tu ulikuwa unawekwa.
Lakini ne primary ne soma tu. Mbona unanona?
Unajua there was a time tuliamka asubuhi, tulikuwa class 8. Tumeamka asubuhi ati tunaenda morning run ndo akili ikuwe active. Alafu
Nakwambia mbwembwe tumepita.
Ilikuwa active kushika ABCD
tumeenda
Yeah.
walai.
usome. Sasa tumeenda hiyo morning run, alafu sijui mwalimu sijui alikuwa na mood swings. Tell me alitulalisha chini, tulitandikwa baridi asubuhi.
Yeah.
Haga.
Juu ya kukimbia.
Mkono, alafu mikono zinatani.
Si kukimbia, as in tulishakimbia, alafu tumekuja tuko class. Si unajua ile kuchoka watu wanaongeanga tu. Tulitolewa nje tulitandikwa.
Wewe ushaichapwa hadi ukazoea ile design, unajuanga asubuhi na preferring kuchapa mkono, juu mkono utachapa ikae black, haitakuwa na uchungu.
Mi sasa nilikuwa na prefer mkono to haga.
Mi asubuhi.
Mi every time like mi sikuwa napenda mchezo ya haga. Unajua haga ulikuwa unaambiwa ulale chini.
Every ama touch your toes.
Sasa mi hiyo story ya kulala chini ndo sikuwa napenda juu unaona kulala chini kiboko kujichafua first thing,
Kujichafua kitu ya kwanza, kiboko tena itolewe juu.
Si kujichafua, ukichapwa haga.
kiboko inatoka juu sana. Then kitambo ifike hapo like ime gain momentum.
Huwezi kaa.
Momentum, yeah.
But sasa hapa kwa mkono hadi ulikuwa unapandisha hivi mkono.
Unafuata.
But sasa ilikuwa vako za mademu hapana shida.
Unakumbuka yale mademo hivi?
Alafu mkono ilikuwa ina heal haraka.
Mkono by the way ukichapa inatani.
Mm.
Kwanza asubuhi mimi nilikuwa napenda. Kama ni asubuhi umeamua kunichapa sawa, mimi nakuwekea mkono.
Yeah.
Unachapa huku mbele ina form two spots for black.
Chwa black kama inakuwa red.
Hiyo kipurple fulani kinakaa purple black hiyo.
Huwezi shika pen.
Sasa utafanya nini na lazima ucopy assignment uombe kitabu uibie.
Haga sasa susikie sasa mi kitu sasa ilikuwa inanichekesha na haga ni wale wase wenye toja zao zilikuwanga actually si toja short, short
Unashika like unazoea tu tight. Ehe.
Sikuwa navaa short.
zilikuwa chafu.
So akiekelewa hivi kiboko ya haga hivi inaacha mamarks. Niko na kuza yangu fulani.
Inaacha mamax za uchafu
Like marks za uchafu like
Kusurvive.
kwa haga.
Eh.
sasa
Lakini hata wewe ulikuwa unaenda kuangalia haga wenyewe.
Ah.
nini?
Ulikuwa unaangalia haga ya mtu kwa nini?
Zi amkuona kamkunji, amkuona kitu kwenda kamkunji.
Ulikuwa una
Wanaume mnashikana mnaanza kudiscuss haga za mwanaume mwingine.
Ah, zi.
Azin, hata yeye alikuwa anapata courage ya
Kwa serious, kwa serious.
Eh.
kuangalia hii haga.
Na hii analyze, uanalyze hadi uone lines.
Nini? Zi, kwa serious.
Alafu shida ni si ati akichapwa, ungesema ni akichapwa.
Tulia.
Sasa hiyo ni after amechapwa.
Ametoa juu huwezi ona.
Zi, like time anacha.
Unaenda kuangalia haga ya mwanaume after amepigwa.
So tulie. Tulia, amkuwa na hizi stuff fulani, time umemaliza exams class 8.
Eh. Eh. Eh.
Unapelekwa kwa hall then
Mhm.
wale watu wameanguka vibaya wanaanza kuchapwa, like discipline cases tu, watu wamekuwa wakichelewa, watukutu hapa na pale wanapigwa.
Eh. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
So hapo sasa mmekaa hivi mbogi tu bigi, then msana chapo anaenda hapo mbele.
Mhm.
So kichapo siaga yake inawaangalia.
Mhm.
But
Okay, inawanga. Unajua the problem is si amevaa nguo.
Hapana.
Ulionaje imejichora?
Eh, kona lines.
Si aga yake like skin.
Eh.
Like si skin ya matako.
Ni kwa nini? Kwa short, kwa hiyo short.
Like short, like short inajichora marks za white cha.
Oh.
Oh,
Sasa
Ama hadi inatoa hadi vumbi like.
tungesema hivyo. Unajua si tu
Ah, zi ni poa kuconfirm lakini
si kuna time nikiwa class 8 kuna time tulishikangwa like sasa juu ya kuzoea kuchapangwa. Sasa si tulifanyaje? Tulideceive away kuvaa short mingi ndani. Si tulikuwa unavaa trouser. So unavaa short ndani.
unasikia
Eh, hiyo siku what have we not done? Sijui ilikuwa ni maths tulikuwa tumefail. Do you know, by the way, mi husema kuna trauma niko nayo sahii ya mwalimu wangu wa maths wa primary.
Anakaa tu.
Like huo mama alikuwa ananipiga like ni kama alikuwa ametumwa tu mimi ndo atapiga.
Alikuwa anakuchukia.
So honestly speaking, hiyo siku tukatumangwa sijui kwa manager mwenye shule alikuanga ni alikuwa yeye yeah, the manager was a former teacher.
Ya manager.
So tukapelekwa kwake. Pia kesi yako ilikuwa worse, alikuwa anapelekwa kwake. Alikuwa na kiboko ameficha hapo kwa tiles za nyumba yake. Alikuwa anakachomoa.
kwa nyumba.
Uki walimu watanionyesha mambo.
Eh, sasa si tukapelekwa reason tumevaa short. Hiyo siku bahati mzuri tukapata hayuko. Then huo the director was her husband wake alikuwa mzuri, akatupata hapo tumetolewa trouser ati tubaki na short. Sasa why are you in shorts? Why are you not in school uniform? Tukamwelezea. Akaita huyo mwalimu akauliza what type of nonsense is this? Tukaambiwa tuvae trouser zetu tukarudi.
Unajua umesema hivyo ukanikumbusha. Sasa ilikuwa class gani? I guess ilikuwa class 2. Sasa hiyo time tulikuwa na mode fulani hapo. Aliwahi shika boys fulani hapo. Actually hata si boy mmoja, like walikuwa boys tu wengi, walikuwa wanacheza cheza class. Unajua hiyo yenye hakuna mode saa watu wanaanza kimbizana kimbizana katikati ya rows na nini.
Yeah.
Sasa mode akaingia, akawashika wote, like aliwapata red handed then
Wamesimama kila mtu amekaa.
akawapa red wote hapo hivyo mbele ya daro. So tuna watch. Then mode lakini alikuwa na mimi sielewi. Akaambia mavijana shukisheni mashort. Unajua sijui alikuwa anavaa mashort.
Hey.
So hapo mbele hivyo ni watu wamebaki na maboxer nini nini.
Hmm?
Then sasa kuna boys fulani na ilikuwa tu siku yake mbaya walai.
Hakuwa amevaa.
Sinaambia koko amevaa kitu.
Ah, fuck. Usikia boys. Alafu unajua boys hadi alikonga na twin sister. Like na walikuwa hadi class moja. Unataka kunikulisha mic.
Pole pole.
Ah, nimesikia mambo za nini?
Yeah, so huyu boys I guess hiyo day alikuwa amepiga samosa ya sizi yake. Like si unaelewa samosa like panty.
Oh.
Oh.
Like alikuwa amepiga panty.
Ah, yeah.
Like si unajua boys nafaa navaa boxer. So alikuwa amepiga panty kwanza ya white.
But hiyo kitu nilikuwa naiona.
Ilikuwa
Kwani wewe bro ni wa wapi? Kwani hujaiona hizo boxer fulani wanaume wanavaanga hizo zinakaa hivyo?
but yake ilikuwa ya
Zinakaa panty.
Eh, kuna boxer
madem, yake ilikuwa ya madem.
It's comfortable.
zinakaanga hivyo.
Is it comfortable?
But wewe unaweza vaa hiyo kitu.
Ushaivaa?
I'm asking you. Kwani mimi ni mwanaume?
Oh, umesema ni kama umeshaivaa.
But wewe unakaa kuipiga.
Ah ah. Eh, huyu ashaijaribu.
Ah, mimi siwezi.
Unaona venye anajua.
Eh, rada, rada.
Uko sure?
Yeah, by the way,
Uko sure tukiangalia?
Like unakaa tu kitu unaweza kufit tu.
wacha tu by the way hapo nikiwa tu muhonest. Hizo vitu nikiwa mdogo, mkoro wangu alikuwa anapenda nikiwa ziko na ma
Ulikuwa unapiga zile za Spider-Man nini ma Spider
Wachana na hizo, hiyo
Spider-Man na
White
ulikuwa
manini
Batman.
mdogo.
hizo. That's why najua ziko.
Unakaa tu kisuperhero.
Hizi ni za watoto, hakuna watu.
Sasa si kuna za watu wakubwa.
So unaweza piga hizo vitu za superhero saa hii.
Si kuna hadi tukiwa Raima nikiwa class 8 kuna beshte yangu alikuwa anavaanga hizo.
Zinaitwa cowboy.
Ah, huyu anaweza vaa.
Ati cowboy. Ah, unasikia director anasema zinaitwa cowboy.
Ziukua, hizo ziukua, hizo ziukua.
We.
Kuna watu zivaa, lakini sasa mostly na pia mwanaume ukivaa hivyo bana. Kidogo hiyo zina giving energy.
But hadi ziuzwa wapi? Unajua naweza hata kujua by the way.
Zoo give energy ya forex kiplani juu. Ah.
Oh, kina Kedi.
Sasa alikuwa amepigilia yako kanini?
Alikuwa amechapilia tu hapo kapanti bana.
Trauma za shule
Alafu slade ilikuwa anyway, sasa nisiache nisimchome. But ilikuwa inakaa chafu chafu hivi.
Achana na hiyo. Ili white chafu.
Wa lakini mwanaume
Anyway, but sasa kuna mwingine sasa aliwahi chapwa bila hadi panti, like amelalishwa kwa meza hivi, matako nyuma.
Ngoja niulize, mlichapwa? Mliendelea kuchapwa? Guy, na mka okay.
Like tulikuwa tunateswa.
Mi the last time nilitolewangu hivyo trouser, na hiyo nilienda nikaambia madhe, nikamwambia kama nitaendelea kutolewa trouser hivi shule, wacha ikae.
Eh, ulikuwa unasema walimu?
Kwani
Oh, yenyewe, yenyewe.
Snitch. Ndio maana mwalimu alikuwa anamchukia
Na
nilikuwa class 1,
eh.
ndio maana ulikuwa unavaa hizo
nilikuwa class 1.
Ngoja nikuulize.
panti za
Nilikuwa class
Mbona
Batman hizo.
1.
class 1 uchapwe?
Si class 1 nilichapangwa sijui mbona nini nilikuwa nimefanya.
Ulishindwa kusoma?
Niliangushanga sijui mtu na kitu.
Ulikuwa una fail.
Unaona ulikuwa bully, alikuwa bully.
Wewe mbona ulikuwa unaangushana na viti? Instead of ya kusoma unaangusha watu na viti.
Eh, na
Si usome tu.
Hapana, ilikuwa ile tulikuwa na game fulani unakalia kiti then unasumisha mtu hivi nyuma.
tusome. Wewe ndio wale wenye unakalisha katikati ya wasichana unalia, "Ii, mama."
Ah, sasa hapana, hii nayo pia usikuwe hivyo nini. Una like mnakalia kiti then unakuja mnasumishana. So mostly ilikuwa fanya hivyo, ilikuwa maboi na mademu
Na niko na
Mlikuwa mnakalia kiti si desk.
mnafanyana hivyo. Sasa si tulikuwa na viti viti. So sasa mimi nilienda kurokisha msichana mwingine hivyo. Sijui what happened.
ndio choose tu msichana.
Hmm?
Akaanguka chini.
Akachoose tu msichana.
Mrembo, mrembo wake.
Sijaimsahau by the way. Alikuwa anaitwa Beyonce.
Unaona jamsahau first
Sijui Beyonce.
Beyonce,
love, class 1,
Ah, not love.
love at first sight.
Z.
love at first sight.
Huyo alikuwanga friend.
Na bado mlikuwa wachanga.
Na ulikuwa ushajua hizo vitu.
Alikuwa friend. Sasa hizo ni vitu gani shwali? Kuswing na kiti.
Nikuulize.
So nikamwangushanga, akaenda akanisema. So nasikia angekuwa love angenisema.
Nikuulize, ushaipiga ile vako fulani
Ulimuumiza.
Sasa nikatolewa nini?
ile?
Nikatolewa trouser. Tolewa trouser, nilikuwa nimevaa hizo masuperhero zangu. Sema mabeshte zangu akaniingilia.
Si nimekwambia, si nimekwambia.
Mabeshte zangu akaniingilia.
Walikuwa wanapigana.
Nikaenda nikaambia madhe, by the way teacher fulani alinitoanga nini nini
Mahali unaona imetosha.
Hiyo superhero.
nini. Because I didn't get the essence.
Acha nione kama mwema tu.
Mbona unitoe trouser na bado ukinichapa tu nitasikia tu uchungu.
Ndio usikie vizuri, akuchape vizuri.
Nikuulize, juu hapa ndo boy. Ushaipiga ile vako fulani ile yenyewe?
Wewe ni dem, wewe ni dem. Aya, director,
A man to a man.
Nini, lakini man to man.
director.
Kwani wewe
Umesema man to man.
Forex.
uko
Ati
Huyu ni forex.
mslow,
juu mimi
Z.
uko mslow.
hapa ndo boy. Juu mimi hapa ndo boy.
Itabidi uletewe maji.
Ye ni team forex.
Hapana. Oh yeah,
Uko slow.
Ye ni team forex.
wewe ni team forex.
Ye ni team forex.
Ati mimi ni team forex.
Tunaelewa director.
Haya. Nini?
Ulituletea nani huyo amesuka nywele?
Zi, hii ni man to man. We. Heshimu nywele. Sawa.
Aya, sawa basi msanii. Hebu sasa mimi ndo mwanaume hapa.
Ehe, ehe. Mwanaume ehe.
Aha, nyi madem nieleze.
Zi, nini?
Sawa, yeye kama the man.
Nini? Zi, nimesema
Mimi as
Kama the
like man to man.
the man, sawa ni sawa.
man. Sawa.
Me as the man here.
Like na kuaddress wewe.
Me as the man here.
So, ushaipiga ile stuff ile ya diffusion inakuanga from higher concentration to low concentration.
Kulikuwa na osmosis and diffusion.
Na diffusion.
Diffusion
Yeah, so
Osmosis.
is from a region of lower concentration, no, a region of higher
Aloha. To a
higher concentration to
concentration to a region of
diffusion.
low concentration.
lower concentration.
Ulikuwa choka.
Yeah, thank you.
Diffusion ama osmosis.
Nitakupatia maji. Anyway, so ushaipiga ile wako fulani yenyewe umekaa pale kwa kona daro. Then umetoka kula githeri hiyo day.
Hey.
Then like umekazwa, so unaamua unajiadjust hivi kidogo. Then bahati mbaya inatoka. Zi haitokangi hiyo na nguvu hiyo ya sauti.
Ni na unaonekana mnaelewa hii mambo.
Alafu unajua ni ile hiyo ni ile unatoanga ukiwa serious, like una focus.
Ulikuwa unaandika notes. Umefocus. Alafu ni ile hutaki watu wajue uko tu.
Hutaki upuzi. Like hii ni siri yako tu, secret affair.
The serious one. Umebonda.
Bas umebonda. Unaangalia mode direct ama hata maybe mode anafunza. Then kanatoka. Sasa hata hutaki lakini imetoka hivi. Then sasa unaanza kusikia nani ameshuta?
Alafu funny enough hujaisikia hapo kwa area yako.
Then mara kwanza wajifata hujasikia. Then ikishakuwa concern pia unaanza kujifanya ish, nani ameshuta? Unaanza pia
Alafu ile ufala ya watu kunukana.
watu walikuwa wanamsana hadi matako. Then usikii kuna wengine walikuwa wanashuta hivi hadi mode anatoka kwanza daro. Kwanza mode anasema hapa kidogo foul.
Anakaa one of them. Mmoja wako
Zi mimi sikuwa
Ati can we open those?
walimu.
nafanya hiyo kitu.
Can we open those? Lakini venye unaelezea inaonekana
You are talking from experience.
Zi niliwahi fanya
umezoea.
So unaona ushaifanya.
once.
Hapana, huwezi fanya once ukumbuke.
But as a normal man lazima ufanye hivyo.
Anaongea.
Not unless wewe si mwanaume. Ushaifanya hivyo?
Sasa tena unaanza kunini?
Ushaifanya hivyo?
Sawa, wewe si mwanaume.
Sasa wewe upatie tu skirt.
Unaona hata mimi ninaelewa hii mambo, naelewa hiyo maneno kwa sababu marafiki zangu walikuwa wanafanya hivyo.
Si marafiki.
Yeah.
Sasa wana hii ni ile vako fulani ati unataka kuanza kuchukua persona mwingine ni
Eh.
Eh,
wewe.
You are the persona. You are the
ninaelewa.
Bonga tu.
I understand.
persona.
Mbonge.
I understand. It's being a man.
Yeah.
Men used to do that.
Si used.
Yeah. Not men, hiyo time tulikuwa boys, tulikuwa tunafanyanga hiyo.
Huyo amesema si use. Currently doing, it's ongoing.
Nini? Zi hatufanyangi.
Ah, saa zizi.
Tuliacha.
Vitu zingine by the way husonga tu na age by the way.
Ni kwanza primary.
Yeah. So sasa hizo trauma zote by the way, mimi sasa hata mnichape mniambie cheki tunakulipa 2.5 million sijui rudi, sitaki.
Utaki.
Sitaki. Sitaki. By the way, siku moja nitakuja ku call out like everyone mwenye alinipeanga trauma.
Mimi
Kwanza mwalimu wa math alikuwa anaitwa Teacher Nancy.
Cha Nancy. Au kuwa wabaya. Cha Nancy ni au chunana di masikio.
Teacher Nancy. Alafu alikuwa na extend.
Na wenye wanachunana padhais.
Wa tulikuwa na mode mwingine alikuwa anaitwa Omanyeli.
Alafu wako na nail.
Ushaifinywa hapo ukiwa class 6 wakati tule tu vitu tumeanza kufurafura, unafinywa hivi tunatoa tu maji.
Omanyeli, susikie. Ai wewe unasema nini?
Tu vitu gani?
Like umefurafura.
Hizo zilikuwa zinaitwa tits.
Kwani wewe uliruka stage ya adolescence? Zile ma tu body body.
Wewe kwani ulikuwa unatoa maziwa?
Sasa si ulikuwa unachuna hivi inatoa maji.
Uko na mammary glands. Nini?
Ukweli ni mammary glands hizi ziko.
Nini?
Lakini zako zilikuwa
Lakini
Na una admit.
zinatoa maji.
Unajua una admit mbele ya kamera.
si ndio kwani sio kwani mbona wewe unaitangwa mammal?
Eh, ni mammary gland.
Kwani
Mammary glands ni ya wanawake.
Si ni zi
bro ulisomea shule gani? Nani alikuwa mwalimu wako wa science? Hebu mtaje hapo.
ni mammary gland.
Eh?
Mwalimu wako wa science.
Hadi uko nayo.
Mom, niko nayo.
That's why you are a mammal. Juu uko na hizo glands hizo.
Ama wewe ni
I'm a human being.
Bro, we cheki, I think sijui kama kuna mtu yote hapa uko na shule, this boy needs to go back to school.
reptile. Ah, si
Afunzwe
Ngoja,
hivyo.
science.
Tunafaa turudi
tunaongelea
Ile
shule tuchukue school.
primary ama high school?
unakumbuka zile za
Ah,
Tunaongelea primary
reptiles?
si hata high school
ama high school?
Hapana, ni Raima.
ulifunzwa biology.
Reptiles, reptiles.
Biology.
Zi, si kulikuwa na mammals,
But muda wangu alikuwa
Hapana, ngoja.
reptiles,
Mammals, reptiles, amphibians,
anifukuza daro wa bio.
amphibians,
na hizo zingine zilikuwa zinaitwaje?
sijui
Kulikuwa na nyingine. Kulikuwa na mammals, reptiles, amphibians, fish.
reptiles, amphibians. Ah,
Hizo
Ati sikia huyu.
fish. Fish.
Wewe ulisoma, ulikuwa
fish haiko kwa amphibians.
Ah,
shule gani by the way?
Fish is not iko kwa category ya amphibians.
haiko kwa nini?
Fish zilikuwa na category yao different.
Uko sure?
Na ndio maana tulikuwa tunaambiwa a whale is not a fish.
Yeah, a whale is not a fish.
A whale is a mammal.
It's a mammal.
Yeah, it's a
Yeah.
Thank you.
mammal.
So,
Kulikuwa na category ya fish.
so many
So wewe ni mammal
You are a mammal.
but anyway.
Yeah, what is a mammal? A mammal.
and you have a mammary gland.
But sasa hatufai kutoa maziwa mwanaume.
Hatujasema unatoa
Hapana,
Huyu
maziwa,
then hiyo time.
alisema alikuwa anatoa maziwa.
Wewe not unless basi tu, si hapana, like ilikuwa unaona hapo ndani like kulikuwa na
amesema tu pimples zinamea hapo, unafinya ama unafinya nyonyo.
Sikia anashika, sikia anashika.
kakitu like sijaribu kuelezea mse again we direct hizi vitu hapana, like
Hebu tuonyeshe. Hebu onyesha kamera, onyesha kamera.
Aya, muoneshe,
hizo
Fanya mbele ya kamera.
explain.
ni vitu zilikuwa like time ya adolescence, hizo ni vitu zilikuwa zina form mingi.
Onyesha kamera.
Kwani chest ile walikuwa sema chest broaden wewe zako ama una oh pole, ndio maana unafunika na jacket, pole.
Chest broadening. Ai, kwani chest broadening ilikuwa inatoa maji?
Ai, mimi niko
Ni sawa
Huyu
anyway,
tu, we understand, no wonder huwezi relate, ndio maana unafunika, you can't relate, but ni sawa tu, we understand.
ni vile nikitoa nitamaliza watu.
mwambie hormones are not the same.
So kulikuwa na kakitu we ukufuranga ukufura hizi vitu zikakuwa na kakitu kalikuwa kana form uchungu,
Kama yako itoi, yake inatoa.
Mimi sikuwa natoa, mimi sikuwa na matiti.
like ulikuwa umefura hiyo kitu, ulikuwa umefura,
Like
Hata elewi ni
ulipata
pimple ama nini?
kitu gani inafura.
si pimple, like ndani ya hii nini, ndani ya ndani hiyo nini, hii area ya chest hapo ndani kulikuwa kuna form kakitu kana kaka ball ball hivi,
Ndani ya matiti.
Saizi iko.
si inaishanga
Wallahi wewe
Saizi iko.
ni kitu.
director umewahi form hiyo kitu.
We director, hizi ni vitu wanaume wote wamepitia by the way, na niliwaambia
Una form. Okay, sikuwahi jua.
Na nilijua inakuanga
Wa vijana wana form.
yeah, no wonder unapata hadi una feel uko na the urge ya kutengeneza nywele hiyo design, but ni sawa tu, haina shida, we understand, ni hormones.
Yeah.
ni ati mimi ni superhuman being.
Wa. Mwambie hormones are not the same.
But
Yeah, I'm a
Yeah.
so wacha tu tuendelee na story yangu, usianze kunikasirikia.
superhuman, I'm a superhuman. Yeah, so ulikuwa unatoa maziwa and then
So unafinywa, like huyu mzee anakufinya ako yeah, like anakuchuna hapa kwa hiyo kitu, then akifinya anafinya na biro pen, anafinya, I think hiyo kitu ilikuwa ina burst au ni nini, unatoka maji fulani, kitu maji maji tuna flow
Unafinywa. How wicked was the teacher?
anasema alikuwa anaitwa Teacher Nancy.
hapa.
Umesema Teacher Nancy?
She was so wicked.
Sana ni wa kunichapa viboko, huwa kunini, huwa kunifinya, sitamtaja jina.
Huyo akufinya.
Sasa mimi nitataja wetu ndio alikufa. So alikuwa anaitwa Omanyeli. Huyo sasa huyo alikuwa before hadi akuje daro.
Si tu jina.
Kwanza anaenda kwanza na hiyo mafoka. Anapiga mafoka, anapiga mafoka. So anakuja tu class like anakaa tu ni kama ametoka kwa chini.
Anakuja akinuka kwanza ana
So anakuja kumefanya kitu tu ndogo, anakushika matiti.
Share.
Mimi nitasema chest, wewe unasema matiti.
Hiyo ni trauma.
So anakushika chest hivi na
Ni glance.
Nakushika matiti.
bairo, mimi nitasema chest.
Sema matiti.
Matiti, huyu ndo anasema matiti, mimi nitasema chest. Yangu ni chest, yake ni matiti.
Either way ni sawa tu.
Bora ni matiti.
Bora tumeelewa.
So anakushika hivi na bairo, anakuchuna, alafu anasema ati sema so sweet. So like unafaa useme, like usiposema hata acha.
Hey.
Guy, lazima useme so sweet.
Ni kama wale wa kuchapa alafu nakwambia useme thank you.
Hadi anakuinua hivi.
Tulikuwa na mwalimu kama
Kwa
Alafu akimaliza anakushika
huyo.
kuambia mseme thank you.
sasa mapaja.
Anakwambia ati unasema jina yako, unamwambia kama ni Madam Nancy, unamwambia thank you Madam Nancy, God bless you for correcting me nyenye nyenye, na amekugonga.
Ah, bana, hiyo kitu ilikuwa inanibo. By the way, walimu wa primary school, just know you really give us traumas. Teacher Nancy, Mr. Charles kunituma viboko. Guy, huyu waliona sio alikuwa aniona nini?
Miss Odhiambo.
Alikuwa ananituma niendee miti na like unaona ile the real unaona content creators wanabeba miti hivi. I swear huyo alikuwa na miti kama hizo hapo kwenye alikuwa anakaa kwa nini yake, kwa desk yake, miti hivi pile.
Ngoja niulize.
Akiamua leo social studies mlifanya, alafu alikuwa anapenda tumti tukonda hivi. Mr. Charles akanipea trauma, Mr. Onyancha alinipiga. By the way, tukimalizia, wacha nikwambie, hizi ni zile tu mistakes za kawaida.
Na wewe kwani ulikuwa unachukiwa na walimu aje?
Mi by the way nilikuwa najipata kwa makosa unnecessary.
But unakaa tu mtukutu.
Tell me why tumebakisha
Na si umesema you are polite.
Like
15 days to KCPE. Unakumbuka ile mtu alikuwa anaandika, oh 15 days to KCPE, oh dear God help me nini.
nilikuwa na calendar by the way.
Mimi tulikuwa tuna revise, ilikuwa Sunday kwanza. Nakwambia sisi tulikuwa tunasoma hadi Sunday. Ilikuwa Sunday, tulikuwa tumemaliza class ya asubuhi from 7
Amwendi church?
So hiyo ni high school.
hii ni primary class 8, from 7 to 9 to 8:30 tunaenda church.
Oh.
Church.
Then after church mnapewa ka prep kadogo, mnaenda lunch, then after lunch kuna class. Hizo ilikuwa afternoon from kitu 2 to kitu around hapo 6. So tuko class nini class 8 tumebakisha 15 days. Tuna revise. Sasa mimi nashangaa mwalimu. Yes, tuna revise. So mimi niko pale, unaona ile ulikuwa una zone out kidogo. Mimi nimechonga tu hii yangu vizuri 15 days to KCPE.
Umeidecorate.
Nimedecorate
Instead
Dear
vizuri sana.
of asome,
God. Ana decorate
Nakwambia
kusoma.
dear God help me.
Hapo huyo akiweka kiboko.
nilisikia tu amesema ng'ombe hiyo usikizi.
Akachuza hadi kuita ng'ombe.
Mwalimu alikuwa anafunza.
Aki sijai sahau hizo maneno zake by the way.
Alikuwa anafunza.
Alikuwa anafunza.
Na wewe uko busy decorating timetable, calendar.
Si nilikuwa nimezone out. Hata wewe ulikuwa una zone out masaa ingine. Hapana, 15 days to KCPE. Kasikia ng'ombe huyu malizi.
Mwambie ulikuwa serious student,
Huyo naye ndo
That mimi nilikuwa serious.
ulikuwa unasoma.
alinifinyanga by the way. That was the last time nilichapwa nikiwa primary, but aliniachanga tu na ile trauma. So in case kuna mwalimu wangu wa primary utaona, tafadhali wewe
Na
Chikia ameget emotional, chikia amekuwa emotional.
jua tu ulinipea trauma.
na utaki hiyo shule yako.
Serious.
Amekuwa emotional.
Kama wanachapa wanafunzi bado wasi.
Sitashinda nikiwatag, sitaki kuharibu jina sana. But either way, primary school teachers, kama kuna mwalimu ataona hii, tafadhali.
Please.
Please.
You are affecting our lives.
Mliharibu kijana.
Mimi mwenyewe niko na traumas juu ya walimu.
Like you broke him.
Yeah, they broke me.
Yeah, you broke him.
Yeah.
Yeah.
He's not
Please.
He looks depressed.
okay. Yeah.
Just change. Teacher Nancy nilishakusamehea.
Hebu toa miwani kwanza ukimwambia hivyo.
Umeheal? Umeheal?
Wananijua na miwani.
Oh.
Yeah, nimeheal.
Umevaa miwani kutoka kwa primary?
Yeah.
Yeah. Nimeheal. Yeah, na hiyo ni mambo ya dunia. Wacha tuseme Mungu atalipisha.
Yeah. At least waliku correct. Now you are a responsible man.
Hiyo si kucorrect, hiyo ni kuua. Hiyo ni walikuwa wanataka kuniua, but ni sawa.
See?
Responsible man in the
I was strong enough to survive.
Yeah, yeah.
society.
So, yeah. So, walimu wote wenye wako huko nje, even as you're closing school, mkiona hii, yeah, mimi na advise walimu.
Advice walimu.
Usiue wanafunzi.
Unajua walimu ndio wanafaa ku advice. Like hao ndio wao
Mimi ndio na advise.
But si nini ni mbili imebaki tu
kufunza.
Nini hiyo?
844 ishe.
Yeah, walimu wote huko nje, to all the teachers out there, give peace to students, let them enjoy school, wasikuje kukuwa na remember traumas kama zangu, because I was really traumatized.
So those 2 years. And yeah.
Yeah, he looks very traumatized.
Yeah. Yeah, no wonder mi siku celebrate. Kulikuwa na Teachers Day juzi.
Teachers Day, yeah.
I didn't celebrate that day because what is there to celebrate about a teacher?
Nothing.
And all I have is traumas.
But
So, watu wangu, napenda walimu by the way. Don't shoot the messenger. I was just here to inform you guys. I love you. That was all for today. Keep sharing, subscribing, commenting. Tunawapenda sana.
Finya hiyo kitu ya red mpaka
Finya hiyo like, share, comment
share, share.
ishake hivi.
na subscribe sana sana kwanza pale YouTube. By the way, this content is actually on YouTube.
Yeah.
The full thing is on YouTube. Yeah.
Kama hiyo kitu bado inaonyesha red, makosa ni yako.
Makosa ni yako. Utaishi kuhata hadi lini? We love you guys. Till next time. Adios muchachos. Nawapenda.
Tunawapenda.
Nilikuwa niseme nini?
Tunawapenda.
Wewe unasema sema nini hapo wewe?